Bwana harusi ameshafika. Tunaomba njia bwana harusi apite. Shemeji, bila laki hapa haupiti.
Unasemaje wewe?
Huna anatafuta mengine. Alafu kaka usiongee, nitakupa hela umpe.
Huyu naye harusi nzima yeye ndio kielele peke yake kama kala kuni ya moto. Muacha nije juju kama tai wa Sabato, nitamfurahisha. Harusi ataona urusi, mabomu ya matusi atakayopokea atakimbia. Mbona hawajamfunika? Yaani mpaka watu waone kama nimeoa dafu jamani, kakoma mpaka makeup imedunda. Hii ndoa kama mbona kama napelekwa kinguvu za giza.
Jamani, nani kapulizia perfume kama perfume ya kupulizia maiti? Shangazi. Kaka usiongee na mimba, muache.
Mbona umeenda ba usongei?
Ndo naposhangaa hapo.
Na na
Wana huu nini? Hakuna ndoa hapo. Weke nyimbo ya kutokea. Watoke waende wapi? Bila bwana harusi kusema chochote hakuna ndoa hapa. Tangu afike aongee ikawa bubu. Hiyo ndio shida upenda mitandaoni. Nilisema tangu mwanzo hapa kuna mwanaume. Hapana jamani, kaka wana kigugumizi ndio maana tunamsemea.
Jamani, narudi kuelewana na nyie vizuri kwa sababu naenda kwa DJ akazime mziki. Cha kwanza na kikohozi afu na mafua, lakini nimetaka niongee, naongea. Naanza na shangazi. Mimi ndio nilikupa mimba eti? He, eti kuna mtu anuka perfume ya kupulizia maiti. Umo tumboni eba mtoto au Israeli. Yaani nafika nashangaa bibi harusi makeup imedunda, sura imekuwa ngumu kama simba katoka kuhalisha. Unanijia tu ghafla kama nyama kwenye meno kuongelea harufu yangu. Mnanijua? Na wewe mama bibi harusi, mngeacha mimi nikachukua mkuki wangu nikaondoka. Mnajua kabisa mtoto wenu ni mwiko wa kupigia kasia peke yake, bila mawe mfukoni atembei, ataondoka na upepo. Mnaenda jamani kumchomea kwenye shela ya kubana kama kavaa kinga ya magonjwa. He, bado nafika, yani familia nzima haina adabu. Nafika ikaba chako cha mwisho sijui ni cha ngapi hicho, nafika kinasimamisha mishepu mlangoni kama kifuto cha penseli kimeng'atwa. Kinaanza shemeji, bia laki ya upiti. Nilimwangalia jicho, narudia tena nikuzailisha, lakini ndugu zangu waliliona mapema wakampa laki. Naingia ndani, mnaletea habari za marehemu kajikojolea, mara kuku kapiga chafya. Tunawaangalia tu eti aongei, aongei, sio atoi sauti. Sauti ndo inayooa. Yaani nimenyamaza, nasikitika, nimetoka mbali mahali kubwa jamani, uzuri wa mwanamke ndo huo. Nakuja hapa bado mnaletea mahali milioni 2, bado niongeze na laki, siowi.
Uniache siku ya ndoa, sikubali, najiua.
Ujiue mara ngapi? Ushakufa kitambo, makeup haishiki mwili, una ngozi ya kifaru. Maharusi wenzako waga wanafunikwa, wanafunuliwa na waume zao. Wewe ushajifunua mapema, umechangamka hivyo na ndio upo kwenu, nikupeleka kwangu, utatembea mtaani bila nguo. Nishasema siowi, simetaka niongee, nishaongea. Yaani najua nakuja kuchukua mke maniwekea vivuli, mara unataka laki. Na hata kama ningeoa ningepitia mlango wa nyuma mtoto wenu hii, yaani mimi nitoe mifupa ipite mbele za watu. Na shela yake jamani, kama kavaa shela ya plastiki, shela inaumiza macho. Kwani jamani, milioni 2 ni shilingi ngapi? Acha ikae, sitaki mimi.
Kaka, shuka kushuka kwenye gari, wasubiri wetu ingie ndani.
Mbona kama nilikuwa naota? Oho, hakuna ndoa hapa.
Wewe unatakiwa utoe mchango mkubwa kama kaka wa familia.
Kwa kuwa mke wake itampa mimba mimi. Kwa hiyo mmeniita hapa tufanye kikao au tuongelee mchango wangu?
Ah, kaka, hata kama wewe ndo mkubwa wa familia, ndo mchango usitoe na upo kwenye kamati.
Kwenye kamati na kamatia nini? Maisha yangu ameshanikamata, sihemi sipumui, nipo nipo tu kama ushuzi wa mlinzi. Ehe, yani swala la mchango nitatoa 20,000, ila hiyo laki ya kamati kamatieni wenyewe. Sina laki ya kuchangia vyakula mimi.
Unaongea maneno gani mbele ya mdogo wake na mwanamke? Akifikisha taarifa upande wa pili, si utaona kazi wa gaigai. Hivi kwa hali hii dadangu atakaa na amani kweli?
Kwani tunamuoa familia nzima? We naye mdogo wake mwali kishanta kweli rafiki yangu. Kikao cha upande wa mume wewe kinakuhusu nini? Hawajakwambia familia nzima tuna mashetani? Kila mmoja na shetani lake. Langu la kusuuza sio jielewa, sasa jichanganye.
Kaka, nakushangaa harusi yangu unanionyesha nini mbele ya watu? Yani ukiona bia unakunywa zaidi ya hela uliochangia. Tumekuchoka bwana, hata usini pia usije.
Siji nije wapi kwanza kwenye harusi ya ndugu Ubwabwa? Ugali hauwezi na shetani lako la ngono na ulingo. Kila mwaka tunakuchangia tu, kazi yako ni kuoa na kupiga na kuwacha.
Pumbavu, yaani unararua nguo za ndani za watoto wa watu, unawapaka masinduli ya ukahaba afu unawaacha. Na ninakwambia huyu uliyempata ajua mwakani atakuwa kwao, na hapa mtakuwa tena kama wanakamata umalaya kwa mali nyingine tena kuchangia tena. Kila mwaka nitoe laki na nalima noti mimi na kisima cha shilingi ndani. Sasa nikome kunidaidai mimi. Kaoweni kama enda kwa kaoweni osha kalabumba mlipata ajua wiki ijayo itakuwa kwao ishaachwa.
Liachwe limbwa au tena mkome dada yangu. Yaani nipo hapa bado wamuita dada yangu limbwa lile. Shika adabu yako wewe mzee, chumvi zako hizo zila za uzee katafuta sehemu ya kuzimwagia, sio kwa familia yetu. Don't you ever ever say stupid thing to my sister.
Hivi na wewe unaona kabisa mamba azuru ndugu zake. Wewe ndo kwanza wasubiri kuhesabu meno yake. Kwa dadako gani kwanza? Picha imetuma kwenye grupu la familia, nimeingia ghafla nikajua stika ya giza, kumbe mkwe mlikuwa mnamosha mafuta ya bunduki. Eti Black Beauty ni natural kwa unatural gani na beauty gani na ile miguu kama pikipiki yapata ajali afu shock hapo zikapinda. Kichwa ndo hicho kikubwa, macho madogo, ni dadao madafu. Shepu ndo taba Maulana kama mabega ya kuku imepigwa jeki shepu. Ndo ulitoa mchango mimi kaona mavitu ya ajabu. Matumbili wenzake hapo huko Mikumi na Serengeti, yeye angania ndoa. Si akaning'inie nao huko.
Kaka, huyo ni shemeji yangu.
Kwa hiyo nizimie, nife au nilie, shemeji yako ndo akulupukia watu wasiojua. Acha apate vyake au nihamie kwako, umependa usia niliompa. Umechoka michango eti? Au niende ukweli nikakinukishe. Hicho kishompompo kimeniita mimi mzee na kunywa uji wa grisi. Eti chumvi zangu nitafute sehemu pa kuzimwagia, naenda kuzimwagia ukweni sasa.
Baba, kaka, shemeji, nisameheni mimi jamani, msiende nyumbani, nisameheni mimi.
Pumbavu! Na ukiolewa hii miaka ya karibu labda akuoe kipofu, unaonekana kabisa ni kakahaba kaliko kubu. Na wewe utachukua hela yangu 20,000 au niondoke nayo?
Nani kaka? Hapana, utakuja tu ukumbini usilipe.
Ili mniseme kwenye grupu, kaka amekunywa bia, hajachangia, kanywa bia 10, hajachangia hata 100. Sasa hiyo 20,000 ni ya bia 10. Sasa ndugu aijijua anajua ulevi wangu kwa umakini, aongee sijachangia. Tutasimamisha shughuli kwa muda.
We ni mshenga tu, hufai kupunguza mahali. Mbona bwana harusi haongei? Au wewe ndo unayeoa?
Mama taratibu, milioni 3, baisikeli 200 na mke hatujamuona.
Yeye kashamuona, wewe nani upinge?
Kupinga nini? Msindogonoka au shibanile? Hebu toa mke tumuone bwana. Soko nitolea macho kama ng'ombe kapatwa na kifafa na kiu kwa wakati mmoja, haelewi afya au azimie. Toa mke tumuone humo ndani.
Yaani wazee wengine, we keti. Mwambie Stella atoke humo ndani.
Hapo sawa, lazima nimuone mke wa milioni 3 ndo nijilizishe. Mshenga lazima nilizike.
Sawa, ngoja umuone.
Abe mama. Mshenga ataka kuone kwanza ndo akubali kumshawishi mmeo atoe mahali.
Ama kweli milima haikutani, ndio maana nilikuwa mzito ukubali hii ndoa. Kumbe ni wewe kahaba bolingo ndo unaolewa. Mayo wane, uliniiba vitu ukakimbia na umbo lako inayofanana juu na chini, shepu ka pakti ya chumvi. Hakuna ndoa hapa, hatuoi vishandu.
We Stella, unamjua huyu?
Mbona sielewi?
Hapana.
Asante kwa kukufananisha. Sasa mimi nakufahamu kama ifuatavyo. Huyo anaitwa Stella Joshua. Nimekaa naye miezi 2. Nimesafiri akaniiba vitu vya ndani mpaka sabufa naona humu ndani ni ya kwangu. Alikuwa na saluni akafunga kwa sababu ya umalaya wake. Anapata wateja amaizi kusuka, kaitwa guest, anaaga aenda chooni mara moja, akirudi ashika watu na uchafu wake wa kutaka kungonoleka huko kwenye nywele za watu bila hata kunawa. Wateja wakaanza katika nywele. Badala wapake mafuta anawapaka nguvu za kiume mpaka wengine wakawa wanapata vibalango upande wa magonjwa. Sasa anawashwa kila siku, ajikuna, kila muda anaoga kama chura. Kumbe magonjwa ameshaji bypass humo ndani mpaka yakawa kitu kimoja. Si akaniambukiza kwenda hospitali, wamenipiga kisirei wa. Sasa mimi naona mbona sio virusi, kumbe ni UTI zina ndevu na mvi. Yaani hafai hata kuliwa na limao, mchachu sana huyo. Naondoka sabufa yangu.
Stella, mpe bufa yake aondoke, mengine tuongea ndani.
Eti mkapiga mahali milioni 3 kwa mke gani huyo? Kisima cha kijiji, mwenye ndoo, mwenye kidumu, mwenye beseni, ni kuchota tu. Yaani tununue jambazi tuliweke ndani kwa nyie kuweza.
Kwa hiyo
Mlio wa kuku, mimi si ndo mshenga. Hakuna ndoa. Kama huna kazi na milioni 3 tu tukachafue meza, tule pweza tuongeze nguvu za kiume. Pweza za milioni 2, mchuzi wa milioni 1. Na kabla tujaenda kufuata pweza, wanipe sabufa yangu.